Hatua zako, haleluya, zinaimarishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua zako zinaimarishwa na Mungu mwenyewe. Kama hatua zako zinaimarishwa na Mungu mwenyewe, hata ukipata makwazo, yani wakati unatembea, kwa sababu hatua zako zimeimarishwa na Bwana, hata ukijikwaa hautaanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, hata akijikwaa, yani ajapokuwa akijikwaa hataanguka, Bwana atamshika mkono. Hivyo tunapiganiwa na Bwana. Hatua zetu zitembee katika Bwana, hata tukijikwaa hatutoweza kuanguka. Haleluya. Ukisimama na huyu Mungu wetu wa mbinguni, ukimtegemea Mungu wetu wa mbinguni, hata ujapopata shida, ujapojikwaa, ujapopata makwazo, Mungu atakushika mkono na hautaanguka chini. Haleluya. Bwana atakupigania. Bwana atakutetea. Bwana atakulinda. Sikiliza nikwambie, maisha haya tunayoishi, tunaishi katika dunia, na dunia hii imejaa makwazo. Dunia hii imejaa mambo ambayo yanaweza yakatuangusha. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema kwamba hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Sasa katika maisha yako mtangulize huyu Mungu wa mbinguni, atakupigania. Dunia hii ni dunia iliyo na mashaka sana katika maisha yetu ya kiroho. Ni dunia iliyochafuka, ni dunia ya shida, ni dunia iliyojaa makwazo. Kama hujasimama na Bwana, ukijikwaa lazima uanguke. Ndio wale ambao utawaona walikuwa wamo ndani ya kanisa, lakini wanapopata kikwazo kidogo tu, anaanza kurudi nyuma, anaanza kuanguka, anaanza kufanya mambo yake mwenyewe, kwa sababu hajasimama na Bwana sawa sawa. Haleluya. Ukisimama na Bwana, ukimtegemeza Bwana, ukimtanguliza Bwana katika mambo yako yote, hata ukiteleza au ukijikwaa, hautafanyaje? Hautaanguka. Bwana asifiwe sana. Bwana atakupigania, yani Bwana atakushika mkono nawe hautadondoka chini. Haleluya. Ujumbe wetu ni kupiganiwa na Bwana. Na neno la Mungu katika kitabu hiki cha Zaburi ya 37 sura 23 hadi 24, maandiko yametuambia hivyo kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Haleluya. Naye apenda njia zake, ajapo jikwaa hataanguka chini, Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Haleluya. Hakikisha hatua zako unatembea na Bwana. Kila unapoenda mtegemee Bwana. Kila unalolifanya mtangulize Mungu. Utaona jinsi gani Mungu atakavyokushika mkono. Hata kama utapata kwazo la aina yoyote, Mungu atakushika mkono, hautoanguka, utapata kushinda kwa sababu Mungu anakupigania. Haleluya. Kumbuka wazi kwamba wewe kama wewe peke yako, kwa akili zako na ujanja wako, bila Mungu hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Mungu hauwezi. Ndiyo maana tunaambiwa kwamba Bwana atatupigania. Haleluya. Katika somo letu ila utangulizi kwa mstari ya mwisho tumeona kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Neno la Mungu limekwambia kwamba utanyamaza kimya. Usifikiri kwamba yeye atakupigania tu wewe umejitulia tumenyamaza kimya bila kuomba msaada kwake.
Haleluya. Sasa atakupigania kwa lipi na iwapo hujamwambia Bwana? Yaani wewe utanyamaza kimya wakati ule ambapo tayari umeshamwambia shida zako, haja zako, abaki anatenda yeye. Lakini ukiwa umemwambia kwamba nina haya na haya na haya, naona yananishinda, siwezi mimi kama mimi, Bwana ndipo atakaposimama na kukupigania ili uweze kushinda. Haleluya. Pale anapoenda kukupigania sasa, unapokuwa umemaliza kutoa shida zako, ndipo wewe utanyamaza kimya, Bwana atende. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukajipa matumaini ya kwamba mimi nimo ndani ya Yesu, Bwana anaendelea kunipigania, Bwana anaendelea kufanya hivi. Lakini inawezekana kuna shida mbalimbali ambazo zimekuelemea. Mungu mwenyewe anakuangalia kwanza, je, anaweza? Na kama hawezi, mbona hajasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Zaburi hiyo hiyo ya 18 mstari wa 29 anasemaje? Zaburi 18:29 anasemaje?
Zaburi 18:19.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, akanitoa akanipeleka panapo nafasi.
Neno la Mungu linasema hivyo. Unasoma mstari gani?
Zaburi 18:29.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
Yeah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Maana kwa msaada wako nafuatilia jeshi, na kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu utapata ushindi. Utapata ushindi. Bila msaada wa Mungu huwezi kupata ushindi. Hivyo ni lazima umwambie huyu Mungu wetu zile shida zako ili uweze kupata msaada. Mungu aweze kukupigania, uweze kuruka ukuta, zile kuta ambazo zilikuwa ni kizuizi kwako, zile kuta ambazo zilikuwa zimezuia mafanikio yako, zile kuta ambazo zilikuwa zimezuia maisha yako, ambazo zilikuwa zimekusababishia upate shida, upate matatizo, uugue, sijui ufanye nini, lakini kwa msaada wa Mungu wako utaruka ule ukuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atatupigania. Kupiganiwa na Bwana. Ufunuo wa maandiko matakatifu Mithali 16, tusome tu mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema Mithali 16:9, moyo wa mtu uifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Neno la Mungu linasema, amen.
Amen.
Yaani wewe kama wewe unaweza kufikiri njia zako wewe kama wewe, lakini ukisimama na Bwana, ukimtanguliza Bwana, hizi hatua unazozipiga lazima akuongoze. Haleluya. Moyo wa mtu unafikiri fikiri yeye kama yeye, lakini hatua zako unaongozwa na Bwana. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, nipende kukushauri kwamba neno la Mungu linapokuwa linazungumza linatueleza sisi tulioko hai kwa sasa ili tumtegemee huyu Mungu wetu wa mbinguni. Hatua zetu hizi unaweza kufikiri kwamba labda ni hatua hizi. Hapana, ni ndani ya maisha yako, ni jinsi gani unavyoishi katika Kristo. Umeishi vipi? Haleluya. Ni lazima uongozwe na Bwana. Mtangulize Bwana katika maisha yako ili uweze kusonga mbele, kwa sababu maisha ulionayo, hatua ya maisha ulionayo, Bwana ndiye anayeimarisha. Na hatua zako katika maisha ulionayo, Mungu ndiye anayekuongoza. Shetani yuko kazini, ndugu wapendwa, tukumbuke hivyo. Bwana anapigania, lakini shetani yuko tayari naye pia kufanya mbinu za aina yoyote ili aweze kuangusha chini. Lakini neno la Mungu linasema kwamba endapo kama mtakuwa mtanguliza Bwana, hata ukijikwaa, yani ukipata kwazo ambalo labda ndani ya moyo wako linahitaji kuweza kukuangusha katika imani yako ya msimamo wako ambao ulimtegemea Mungu, ukimtanguliza Mungu, ukiwa pamoja na Mungu, hautaanguka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kujikwaa kunatokea, lakini kuanguka sio lazima. Haleluya. Kujikwaa, walio wengi tunajikwaa, lakini kuanguka sio lazima. Tukiwa na huyu Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatupigania wakati, na ndio maana unaona tunaishi ndani ya Kristo, kwa sababu tunaendelea kupiganiwa na Mungu. Lakini tuangalie wazi kwamba tusipomtanguliza huyu Mungu, tunaweza tukajikwaa na tukaanguka. Lakini tukimtanguliza Mungu wetu aliye mbinguni, hata tukijikwaa hatutaanguka, kwa sababu atatushika mkono nasi tutaendelea kusimama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Hivyo sasa huyu Mungu wetu aliye mbinguni, hata kama utafikiri vipi, mioyo yetu inaweza kafikiri tofauti tofauti, lakini tukiwa pamoja na huyu Bwana, hatua zetu atatuongoza na tutafika salama na tutaishi na amani na tutapata kushinda. Tutaruka ukuta ule ambao ulikuwa umejengwa kwa ajili ya kutuzuia. Ukisimama vizuri na huyu Mungu, utaruka ukuta huo na utapata kushinda, kwa sababu Bwana anakupigania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba Wamisri hawa ambao tumewasoma katika kitabu hiki, wale walioambiwa na wale ambao waliambiwa watu kwamba hawa Wamisri mnaowaona leo hamtaona tena milele. Inamaanisha kwamba ni taabu ambazo sisi wanadamu wa leo tulizo nazo, tukisimama na Bwana, tukisimama na huyu Mungu, Mungu akiendelea kutupigania, hatutaweza kuziona tena hizo taabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hizo taabu hatutaweza kuziona tena. Hivyo simama na Bwana ili akupiganie, akuongoze katika hatua zako unazoendea katika maisha yako ya kiroho, ili hata ujapoanguka, ujapojikwaa, usianguke chini, bali uendelee kuinuka na kuendelea mbele, kwa sababu kijikwaa, kitaka kuanguka tu, Bwana atakushika mkono na utasimama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Somo letu la utangulizi ndiyo hilo, na ujumbe wetu ni kupiganiwa na Bwana. Dunia hii tunayoishi, ndugu wapendwa, kama hatutasimama na huyu Mungu wetu, kama hatua zetu hazitaongozwa na Bwana, tukianguka, tukijikwaa, tutaanguka chini. Lakini ukimtegemea Bwana, hatua za maisha yako zikiongozwa na huyu Bwana, hata ukijikwaa hautaanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtangulize Bwana Mungu wako katika maisha yako yote. Funua maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Utaandika Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza mstari wa 30, na utaandika Kumbukumbu ya Torati sura ya 20 mstari wa 4, na tutaandika Nehemia 4 mstari wa 20. Tutamalizia kuandika Yoshua 23 mstari wa 10. Kumbukumbu ya Torati 1:30, Kumbukumbu ya Torati 20:4, Nehemia 4:20 na Yoshua 23:10. Basi niombe tusome Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza na mstari wa 30. Hivyo tumtangulize Mungu wetu Atatupigania.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa 30, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu.
Ndio.
Amen.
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 Haleluya. Mtangulize Mungu. Haleluya. Mtangulize Mungu naye atakupigania. Mungu wenu anayewatangulia mbele. Umenisikiza neno hilo? Mungu wenu anayewatangulia mbele. Tangulize Mungu, ndugu mpendwa, atakupigania. Nimesema ya kwamba andiko lile lilisema ya kwamba mtanyamaza kimya. Atakupiganiaje bila kumtanguliza Mungu? Bila kumtanguliza mbele. Kwa hiyo mtangulize mbele huyu Mungu wetu, kwa sababu neno la Mungu limetuambia wazi kwamba Mungu wenu anayewatangulia. Haleluya. Usimwache nyuma. Mtangulize mbele ili aweze kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinyamaze tu kimya bila kumwambia Mungu. Nyamaza kimya, ukishamtanguliza mbele basi tulia, yeye akupiganie. Haleluya. Mungu wenu anayewatangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania. Kwa mfano wa yote yaliyofanyika huko Misri mbele ya macho yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno la Mungu la utangulizi hivyo sema ya kwamba Musa akawaambia watu kwamba msiogope, simameni tu. Haleluya. Kwa maana hao wa Misri mlioona hamtawaona tena. Kumbe ni yale yale yaliyotendeka kule Misri ndiyo tumeambiwa kwamba kwa macho yenu Bwana aliwapigania. Kwa hiyo tumtangulize Mungu mbele yetu ili aweze kufanyaje? Kutupigania. Kwa hiyo Bwana yuko tayari kukupigania endapo kama umemtanguliza mbele. Haleluya. Lakini ukimwacha nyuma, ukafanya kwa mawazo ya moyo wako, yani kama vile neno la Mungu lilivyotuambia kwamba moyo wa mtu hufikiri njia yake. Yani moyo wako tu ufikiri fikiri njia vyako tu jinsi unavyoenda, bila kumtanguliza Mungu huwezi kushinda. Huyu Mungu wetu ambaye anatutangulia mbele yetu ndiye anayetupigania. Hivyo tumtangulize Mungu ili tuweze kupiganiwa, ili tuweze kuyashinda ambayo ni makwazo. Hata ukijikwaa usianguke. Bwana endelee kushika mkono, kwa sababu ukijikwaa unasonga mbele, na utamkuta Bwana yuko tayari atakushika mkono, hautaanguka chini. Kwa hiyo Bwana atatupigania. Kwa hiyo kupiganiwa na Mungu ni hatua. Hatua zetu, yani hatua za kila mtu zinaimarishwa na Mungu. Mtangulize mbele Mungu wa mbinguni ili hatua zako ziimarishwe na yeye mwenyewe. Usifanye mambo wewe kama wewe ukafikiri kwamba utashinda. Hatuwezi kumshinda shetani bila huyu Mungu kuwepo. Hatuwezi bila kumhusisha Mungu. Hatuwezi bila kumtanguliza Mungu. Hatuwezi kabisa na hatutaweza. Haleluya. Lakini Mungu wetu ni mwema. Anatupa ushauri mkubwa sana katika maandiko matakatifu ya kwamba tumtangulize yeye ili aweze kutupigania na tupate kushinda. Hebu tusome hata huyu Kumbukumbu ya Torati 20 basi angalau tuangalie kidogo, naye anatustaje tena. Ni hapo hapo 24 20 mstari wa 4.
20 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu. Haleluya. Tusimwache Bwana, ndugu wapendwa. Tusimwache nyuma Mungu. Tumtangulize Mungu wetu aendelee kutupigania. Ndiye anayetupigania dhidi ya adui zetu. Yule adui ambaye anakunyanyasa, Bwana atakupigania endapo umemtanguliza mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtangulize Mungu ili uweze kupata ushindi, ili aweze kukupigania katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu tumeambiwa kwamba hatua zetu zaimarishwa na huyu huyu Mungu. Kila tunakoenda Mungu ndiye anayetuimarisha. Kwa hiyo angalia sana ni jinsi gani ulivyo, jinsi gani unavyoenenda. Je, huyu Mungu yuko mbele yako au yuko nyuma yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba huyu Mungu wenu anayewatangulia mbele. Sasa fikiria kama Mungu wako yuko nyuma na umeshaambiwa kwamba Mungu wenu anayewatangulia mbele ndiye atakayewapigania. Wewe unamwacha nyuma, unajifanya unajua, alafu natangulia. Shida ni kwamba kuna wakati mwingine unakuta kwamba mtu anaweza kayafanya mambo yake mwenyewe, halafu anapokuwa amekuja kukwama sasa ndio anaanza kumlilia Mungu. Wewe umeshakosea, mwambie Mungu afanye, kwa sababu ameshatuambia wazi, ameshatuahidi kwamba atatupigania. Utajipiganiaje wewe kama wewe ambapo hauwezi? Haleluya. Haleluya. Tumeambiwa kwamba kwa msaada wa Mungu, Mungu wetu ndiye anayetupigania. Sasa wewe unajifanya unajua. Haleluya. Hatuwezi peke yetu bila Mungu. Hatuwezi. Mungu wa mbinguni ameshatuahidi kwamba atatupigania. Tucheze katika Zaburi tena, Zaburi ya 18. Zaburi ya 18. Hata ukijikwaa hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unayo Mungu, hata ukijikwaa hautaanguka. Zaburi ya 18 tusome mstari wa 36.
Zaburi 18:36, neno la Mungu linasema, umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza.
Neno la Mungu linasemaje?
Amen.
Umeona? Umezifanyizia nafasi hatua zangu. Ina maana kila unapopiga hatua Mungu amekufanyizia nafasi. Hatua zako hazibanani, hatua zako haziwezi, hata ukijikwaa hauanguki, na wala unapoendelea kupiga hatua basi hata ukiteleza hauanguki, kwa sababu hatua zako zaimarishwa na Mungu mwenyewe. Hatua zako Mungu amezipa nafasi. Unajua kama unapiga hatua hivi na ikawa na nafasi hivi, hata ukiteleza una balance. Ndio maana Mungu anasema kwamba hatuwezi hata kuteleza, kwa sababu hatua zetu Mungu amezipa nafasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tamani sana kuongozwa na Mungu ili aweze kupigania katika maisha yako. Hatua zetu Mungu amezipanga vizuri sana, hata hatuwezi kuteleza. Haleluya. Hata tukiteleza hatuanguki, anatushika mkono kwa sababu Bwana anaendelea kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatua zetu Bwana amezipa nafasi, nafasi nzuri. Tuna uhuru. Haleluya. Kila tunapotembea tuna uhuru. Bwana anaendelea kutupigania endapo kama tutakuwa tumemtanguliza mbele, kama neno la Mungu lilivyotuambia kwamba Bwana Mungu anayewatangulia mbele. Ukimtanguliza mbele, hatua zako atazipa nafasi, hata huwezi kuteleza. Haleluya. Na hata ukiteleza hauanguki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mshike sana huyu Mungu wetu.
Shika imani yako. Bwana anaendelea kukupigania. Mtangulize Mungu katika maisha yako, Bwana atakupigania. Bwana wetu, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unapomwamini na kumtumainia yeye kama yeye, ataendelea kushika mkono. Hata ukijikwaa, kama neno la Mungu linavyosema, hata ukijikwaa hautaanguka, atakuinua. Lakini kama Mungu utamwacha nyuma, ukayafanya mambo yako wewe kama wewe kwa akili zako na mawazo yako, ukijikwaa ni lazima uanguke, kwa sababu hakuna atakaye kushika mkono. Wewe ulimwacha mbali. Lakini ukimtanguliza mbele, ukijikwaa yeye atakushika mkono nawe utasimama. Haleluya, hautaanguka. Hivyo tumtangulize Mungu wetu wa mbinguni tuweze kusimama ili tupate kushinda. Mungu wetu ndiye anayetutia nguvu za kuweza kusimama. Hakuna mwingine. Ukiwa na huyu Mungu ni lazima uwe na nguvu za kusimama, uwe na nguvu za ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu hiki cha Zaburi hii ya 18 mstari wa 39 unatuambia kwamba nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiisha chini ya yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe kisogo, nao wanichukiao nimewakatilia mbali. Kwa hiyo huyu Mungu wetu ndiye anayetutia nguvu. Huyu Mungu wetu ndiye anayetupa uweza wa kushinda. Tukiwa na Mungu wetu, kwa sababu neno Mungu ni yani wa nguvu. Haleluya. Anakufunga mshipi wa nguvu. Na baada ya kuwa tayari unazo zile nguvu, adui zako wote wamekupa kisogo, kwa sababu wamekimbia sasa. Wameogopa kwa sababu wameona nguvu ulizo nazo. Maadui wameogopa, wamekupa kisogo, umebaki na uhuru. Haleluya. Na wale wote ambao walikuwa wakiendelea kufuatilia, basi umewakatilia mbali. Hawana nafasi tena, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anaendelea kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu mpendwa unayesikiliza neno hili kwa siku hii ya leo, nipende kutia moyo ya kwamba ukimtanguliza Mungu wetu, Mungu wako huyu mbele kabisa, ukamwamini kwamba ndiye anayeweza, atakupigania. Lakini ukimwacha nyuma, hata ukijikwaa utadondoka chini, utaanguka. Sasa basi, wale wa Misri ambao hawatakuona tena ni yale mateso ya watesi ambao wangeweza kukufuatilia, lakini Mungu anapoenda kupigania hautayaona tena. Simama na Mungu. Simama na Mungu. Simamia imani yako. Mungu yuko tayari kukupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ulipo ndugu mpendwa, jipe uhakika kabisa ya kwamba nimo ndani ya Yesu sasa. Nina mtetezi wangu, nina mtu anayenilinda, ambaye hashindwi na jambo lolote, ambaye hateteleshwi na jambo lolote, ambaye ndiye Mungu wetu. Ameshatuahidi ya kwamba yeye atatupigania endapo kama tutaendelea kumtegemea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usitumie akili zako mwenyewe ya kwamba naweza kumshinda shetani kwa kufanya hili na hili. Hapana. Mungu ndiye anayekuwezesha kuyafanya yote. Haleluya. Bwana pewe sifa. Tumalizie kusoma hii Zaburi ya 18 hiyo hiyo mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 18 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Ndiyo. Yeah. Yeah.
Bwana ni jabari langu na boma langu, na Mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu naye mkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako ndiye nguvu yako, ndiye ngome yako, ndiye mwamba wako. Kwa hiyo mshike sana huyu Mungu. Mshike sana, simamia imani yako, umtegemee sana huyu Mungu kwa kila jambo, yeye atakupigania. Haleluya. Yeye atakupigania. Neno la Mungu limesema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Haleluya. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye kukimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ndiye ngome yetu. Mungu wetu ndiye mwamba wetu. Mungu wetu ndiye tunayetakiwa kumkimbilia. Haleluya. Ukimkimbilia huyu Mungu wetu, ukimtegemea kwamba ndiye ngome yako, ukimtegemea kwamba ndiye mwamba wako, atakupigania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akili zako zote na mawazo yako yote mwachie yeye, tupa kwake, mwelekeze yeye, uone jinsi gani atakavyokupigania. Hata ukijikwaa hautaanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni atubariki. Kumbuka somo letu ni kupiganiwa na Mungu. Haleluya. Na utafakari sana katika kupiganiwa na Mungu, uwe na imani ya wazi kwamba kwa akili zako bila yeye hauwezi lolote lile na haitowezekana. Mtumainie Mungu ambaye ndiye ngome yako na mwamba wako. Amen. Basi kama kuna mtu mwenye swali tusaidiane, tuelekezane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kushukuru kwa ajili ya utulivu wenu, lakini nimalizie kusema kwamba katika kitabu hiki chetu cha utangulizi ni neno la kinabii. Nipende kukushauri kwamba ebu uwe unalikumbuka kumbuka, unaliangalia angalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la utangulizi tumesoma katika kitabu gani? Kitabu gani? Kutoka 14:13. Haleluya. Somo letu la utangulizi tumelisoma katika kitabu cha Kutoka 13:14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuhitimisha sasa, nitoe hilo swali kwamba nimpe mtu fulani atusomee hicho kitabu cha utangulizi bila kukiangalia. Nani yuko tayari kukisoma bila kukiangalia? Kitabu chetu cha utangulizi. Kutoka 14, 13, 14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani. Nimeomba maswali, sikupata maswali, lakini nimetoa kitabu hicho ambacho tumekuwa tukikisoma mara kwa mara, tunasimama. Kumbe huwa tunasimama wote tunafikiri kwamba tunatamka, kumbe baadhi huwa wanafanya fanya hivi ili aonekane kama yuko anatamka, kumbe hayuko anatamka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tusimame ili tuweze kukisoma kitabu hicho kwa pamoja. Tusimame wote kwa pamoja.
Haleluya. Ndilo somo letu la utangulizi ambalo ujumbe umepatikana ya kwamba tufanyeje? Ujumbe wetu tufanyeje? Na kupiganiwa na Bwana. Basi tusome kitabu hicho cha Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14. 1, 2, 3. Musa, haleluya. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa maana amen. Piga makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.